بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم واكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وزين أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد. Sema Sheikh rahimahullah, shurutul muqir almuqar lahu, sio tumefika hapo, sio shurutul muqar lahu, lakini wanasema na swali hata ya darasa iliyopita. Aha,
Zaka ni haki ya Mwenyezi Mungu ama ni haki ya wanadamu?
zaka ni haki ya Mwenyezi Mungu, si yake mwanadamu.
Kwa nini sasa yeye haianguki kama haki ya mwanadamu?
Kwa ajili, kwa nini?
Kwa nini yani haianguki kama haki ya mwanadamu? Kwa mfano haki ya mwanadamu.
Kwanza nyinyi hata mimi hata mwanishangaza kuuliza swali hilo, ni haki ya Mwenyezi Mungu ama ni haki ya mwanadamu?
Haina mfano
Ngoja, mwakumbuka tukizungumza mambo ya ama tukisoma na nyinyi ni wale mirathi, hukuku tarika. Maulana hajawatajia ukisoma kwenye mawarithi? Amewatajia huququ tarika, huquq tarika tilmayit zile tano aliwaambia tugaddam ايش min alhuquq, madha yugaddam? Dainullahi idha ta'allaqa bi'aini tarika min daini Allah nini? Zaka. Sasa zaka ni katika deni ya Mwenyezi Mungu ile. Maana Mwenyezi Mungu ndo amekuamrisha utoe. Lakini huyu ananidai shilingi 100, asli si Mwenyezi Mungu alonilazimisha asalatan. La, ni huyu ananidai shilingi 100. Sawa. Alafu ile zaka si ya mtu muayyan. Mwenyezi Mungu ndo ameniambia bwana, angalia. Sadaqa, inma sadaqatu lilfuqara wal masakin ila akhir al-aya. Inma ile ni khas, sio ni hasr. Unajua inma ni katika adawati za hasri. Kwa hivyo zaka ni kwa wale watu wanane tu. Ushaona? Je, kuna mtu muayyan? La, si mtu muayyan ati Muhammad Ali. La, sisi tuampa huyu kwa ajili Mwenyezi Mungu ametuamrisha, labda kama ni maskini kama hivi. Kwa hivyo ni min huquqillah. Sawa?
alipa kafara.
Ya kafara pia min huquqillah. Kafara pia min huquqillah liannahuma asalatan, yani wajibu zaka na wajibu al-kafara asalatan imetoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Lakini mimi na wewe tudaiana ni kitu baina yangu na haya. Mfano, sikizeni hapa. Ndio ujue kuwa ni haki ya Mwenyezi Mungu. Muhammad Ali ni maskini. Hii ilikuwa mafaa kusoma kwenye umda baadaye. Ama nafikiri kwenye mukaddima mtu akitawasa pia zatajwa. Muhammad Ali ni maskini. Huo naye ukipiga mfano na maskini kama tujidanganya. Lakini haya sasa tushaamua. Mfano Muhammad Ali ni maskini. Tunataka kumpa zaka. Akasema mmekusamehe, ndio imepita. Amen. Haisihi. Lakini deni ananidai yeye. Nataka kumlipa, akaniambia nimekusamehe. Imesihi. Sasa ni haki kama zaka, ni haki kama si haki?
Zaka ni haki ya Mwenyezi Mungu.
Manake hata yeye akinisamehe haisamehe? Haisameheki. Sasa azid laka fi shi'ri baitan. La zaidi. Mafakiri wote wakakata kupokea zaka. Mfano hapa Mombasa. Mafakiri wote wakakata kufanya nini? Kupokea zaka. Mzee, hakimu atawapiga vita. Hakimu atawapiga vita, lazima wakubali kuchukua zaka. Hakuna machezo. Taban, yani kuna maelezo, kuna tafasil na nini za kifikihi na ikhtilaf za maulama, lakini umuman ni hivyo. Kumaanisha si haki ya nani? Si haki ya maskini, ni haki ya Mwenyezi Mungu asli, lakini maskini ndo anastafidi. Marhaba. Mafhum? Wazi? Almuhim, narji ila قال شيخ شروط المقرر له, lakini hiyo ni itwaje nini nzuri, nadhani nzuri. Sisi kama wanafunzi lazima tuwe tuuliza. Lazima tuwe tuuliza. Si mmemsikia nani? Ustadh Mubarak ile siku amesema nini? Ibn Abbas asema bilisanin saul wa qalbin aqul. Lazima wewe mtu unauliza uliza, mbona hapa unasema hivyo ustadhi na hapa dhahir ni hivi? Mbona hapa umesema hivi? Hususan kule kwenye adila ahlu sunna. Mimi nashangaa hamuulizi. Lakini sawa na mtayarisha. Tutajua wenyewe sawa. Shurutul muqarrir lahu. Shurutul muqarrir lahu. Yule sasa kuna al-muqir shamalizana naye sio? Tulizungumza na al-muqir, tulianza na al-muqir.
Ni yule mwenye kukiri kuwa anadaiwa labda, ama kuna haki fulani juu yake. Kisha kuna almuqarrar lahu ni yule sasa mwenye yani utasema kama ambaye mwenye kudai haki fulani. Asema Sheikh rahimahullah wa nafa'ana Allah biulumihi fi ad-darain, shurutul muqarri lahu thalatha: an yakuna muayyanan naw'a ta'yin. Shuf, an yakuna muayyanan naw'a ta'yin, yani la yajibu an yakuna muayyanan bidhat. Taqul bana waqa nanidai 1000, ama hii nyumba ni ya Mukhtari, hii simu ni ya Mukhtari, si lazima iwe hivyo. Lakini pia isiwe ama tukasema kuna mtu yanidai simu, haisihi ile iqrar. Yule mtu ni nini? Ni nakira yake, mtu yoyote anasihi, haisihi. Mtu yoyote anaweza kuingia pale, sio? Atukasema bwana, angalia hapa Mombasa kuna mwanamume, hii simu yake, ile iqrari haisihi. Ile iqrari haisihi. Kwa sababu gani? Yani nyinyi hamwezi kunichukua mkanipeleka kwa hakimu mkasema hakimu huyu bwana amekiri, lazima hii simu aitoe. Akamwambia la, si lazima. Kwa sababu hapa hakuna naua ta'yin. Naua ta'yin ni kama vipi kusema angalia, katika nyinyi watu watatu ama wanne kuna mmoja hii simu yake. Hii sasa ni naua ta'yin, maana wale watu ni mahsur. Wale watu ni nini? Ni mahsur, yani wana mpaka, ni kidogo, ni size fulani. Tumeelewana? Wazi? Sasa lau mimi nikasema mfano, haya bwana, hii simu ni ya mmoja wenu nyinyi watu watatu. Hii simu ni ya mmoja wenu. Yani wajua, angalia, mtu anaweza kushangaa, mbona maelezo ni hivi na hivi na hivi na hivi. Sikizeni sheria ni pana. Na mara nyingine mtu anaweza kuketi hivi, mimi nikaona mashallah yule mwanafunzi ni mzuri, nataka labda kumpa zawadi, ama yule rafiki yangu ni mzuri, nataka kumpa zawadi. Nikasema ni inshallah nitampa sadaka. Inshallah nitampa nini? Sadaka. Nitampa nini? Nitampa hii simu yangu. Baada ya siku mbili tatu nikaamua simpi. Hukumu yake ni haina neno. Lakini mimi nikajua huyu nisipoweka nadhiri basi naweza kuubadilisha nia yangu. Basi sasa naweka nadhiri, nadhartu an atasaddaqa bihadha aljawal li wako. Nikiwa peke yangu pale nyumbani nimeweka nadhiri kwa, kisha nilipokuja hapa madrasa nikamwambia wako, bwana unajua bwana mimi wanidai simu wewe. Nakudai simu vipi? Nilitia nadhiri. Ile inakuwa ikrari moja kwa moja. Kwa hivyo usije ukauliza vipi yani ati sasa mmoja wenu yanidai na wao wenyewe hawajui. Yawezekana kuwa wao hawajui kama wananidai, yawezekana. Sawa. Sasa basi mimi nimekwenda nikasema, umeelewa masala? Haya. Mimi nimekwenda nikasema bwana, angalia katika nyinyi watu watatu kuna mmoja yanidai simu. Taambia kwanza ikrari imefanya nini? Imeswihi. Vyuma wote, manake wote wanataka simu. Watanichukua kwa kadhi. Kadhi bwana, huyu bwana kuna mmoja wetu hapa yuamdai simu. Kadhi lazima anihitaje anilazimishe mimi ni ayin. Imma niseme hawa wawili hawanidai, maana yake nani anaendai? Simu ataichukua yule. Ama niseme moja kwa moja anaendai ni yule, marhaba, haina neno. Sawa. Lakini sisi hata hatuko huko. Sisi tuko pale kwa naua ta'yinin. Sio kama kwenye akdi nyingine huwezi kusema wakaltu ahadakuma, sio? Kwenye wakala tulisema la budda min at-ta'yin, la budda min al-wakil an yakuna muayyanan. Huwezi kusema wakaltu ahadakuma, huwezi. Wasikia, kwenye wakala hakuna mambo cha naua ta'yin, lazima ta'yin iwe kikamilifu, sio? Kwenye kuuza, kwenye bei lazima iwe ta'yin iwe kikamilifu. Siwezi kusema bi'tu ahadakuma, lazima wakaltuka, bi'tuka, sawa. Lakini ati bi'tu ahadakuma haisihi. Lakini hapa kwenye karari inasihi. Hapa kwenye karari inafanya nini? Inasihi, sawa. Asema an yakuna muayyanan naw'a ta'yin, kisha wa ahliyatuhu listihqaqi almuqarri bihi. Na yule awe yeye ana ahliya, yani ana uwezo, inakubalika kisheria, anastahiki kumiliki, yani anaweza kumiliki kile kitu ambacho kinadaiwa. Anaweza kumiliki kile kinachodaiwa. Lau hawezi basi haiswihi. Yani lau mtu akaketi akasema bwana mimi yule punda yuanidai milioni, haiswihi. Punda yuanidai milioni, sasa punda atakudai pesa wapi na wapi? Haiswihi. Sawa. Weza kusema bwana angalia hizi nyasi za punda yule. Haina neno. Manake punda yule ni marbut.
Yes.
Hizi nyasi bwana za yule mbuzi, marhaba. Hii nyama bwana yule paka, marhaba. Lakini ati hii pesa ya paka, nitakwambia bwana, hii isipokuwa tu ukiwa umekusudia labda ni sababu, yani ni yule paka, yani mwenye majaza. Umesema yani ya paka, labda wewe ulifanya kitu, labda ulifanya kitu kuhusiana na yule paka. Labda yule paka alikuwa amewekewa nyama ama maziwa, wewe yale maziwa ukaenda ukachukua ukampa paka wako. Kwa sasa hii ya yule paka, yani hapa tutakwambia yani wewe maanisha ya yule bosi ampe nani paka, kwa sababu yani ya paka yake, kama hivyo haina neno. Lakini asli ni kwa huwezi kusema ati hii pesa ni yule paka, la, pesa ni yule paka kivipi? Haiwezekani. Wa ahliyatuhu listihqaqi almuqarr bihi. Kisha ya tatu akwambia wa an la yukadhiba almuqir, wa an la yukadhiba almuqirra, yani huyu almuqarru lahu an la yukadhiba almuqirra, asimwambie, yani asiseme kuwa yule muqir ni mrongo. Hapa sasa bwana, mfano Ahmad, mimi nimemwambia Ahmad, bwana wewe hii simu ni yako, hiyo ndio ikrari. Ahmad akanambia la, wewe si yangu, ama wewe umedanganya, ama si sawa hivyo. Namwambia sawa, isharuka ile ikrari, isharuka. Lau ya atanyamaza imeswihi, lakini lau ya atakataa imeruka. Haya, baada ya muda akakumbuka, kweli bwana, ile simu bwana nilimpa yule, nimesahau. Ambaye imekula kwako, mpaka mimi nifanye tena ikrari upya. Sasa nikiwa najisikia nitafanya ikrari, ikiwa sijisikii simchi Mwenyezi Mungu sifanye ikrari, waliyadhu billah. Na haya yote ni mambo ya muamala wa hapa duniani. Mzee, kwa Mwenyezi Mungu ufanye ikrari, usipofanya ikrari utachukuliwa hisabu kulingana na haki za watu. Leo mimi niko kule kwangu nikatia nadhiri, bwana inshallah leo nimeweka nadhiri nitampa Adam Straw 5,000. Ujue imekula kwangu. Hata kama simwambii yule, kwa Mwenyezi Mungu utaulizwa. Na hivyo hivyo kwenye mambo ya ndoa na talaka na nini na nini na nini, utaona mtu mara nyingine yuko peke yake ama yuko na marafiki zake akasema bwana mimi nimemtaliki yule mke wangu. Nimemtaliki, nimempa talaka ya. Kisha akaenda nyumbani hamwambii mke wake. Yupata madhambi, yeye anaandikiwa dhambi za zina. Mke hana dhambi. Mke hana dhambi, maana hajui. Watu siku hizi wanaogopa mambo ya dhahiri, hatumuogope Mwenyezi Mungu, balaa hizi. Sawa? Anasema Shekhe, shurutul muqarri bihi, sio? Shurutul muqarri bihi. Masharti ya kile kitu, masharti ya kile kitu kilofanywa nini? Ikrari. Kitu sasa cha kinachodaiwa. Rahisi pia, haina mambo mengi kama nilivyowaambia. Asema shurutul muqarri bihi ithnani. Masharti ya kile kitu kinachodaiwa masharti mangapi? La ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Ni masharti mawili. Naona kama kidogo hivi mmeshangaa shangaa baadhi yenu. Eshma.
Hiyo ahliyatul istihqaq mpaka sasa nafikiria naona imepotea.
Al-muqarr lahu nani? Yule mwenye kudai, sio? Sharti yake ni awe yeye anastahiki kile kinacho anastahiki. Yani anao uwezo wa kustahiki kile kitu. Kama ni nyasi, punda anao uwezo wa kumiliki nyasi, si kumiliki yani kula. Kwa hivyo kusema bwana hizi nyasi mimi za punda mmeweka nadhiri kwa ni ya punda, marhaba. Lakini huwezi kusema hizi pesa ni za nani? Za punda, manake punda laysa lahu ahliyatu istihqaqi alfulus. Sasa umeelewa? Imeeleweka? Yani tuweza kupiga mfano, mtu ni Mkristo. Mtu ni Mkristo, anaweza kumiliki mswafu?
Hawezi.
Wewe ukasema hadha mushafu li Zaid, na Zaid si Muislamu, la yasihi. Sasa umepata. Limadha? Lianna laysa lahu ahliyatun liistihqaq almushaf, hana uwezo yeye wa kustahiki mswafu. Tuko pamoja? Sawa. Shurutul muqarr bihi, asema shurutul muqarr bihi ithnani, an la yakuna milkan lilmuqirri hina yuqirru. An la yakuna ile muqarr bihi, yani kile kinachodaiwa sasa isiwe ni milki ya yule mwenye kufanya ikrari, isiwe ni milki yake. Yani mimi nikisema mfano hii simu ni yangu, sawa, maarufu, nikasema simu yangu ni yako, nimetoa simu imelia. Nikasema simu yangu ni yako, simu yangu ni yako, haisihi ile ikrari, ile si ikrari. Lakini lao nikasema hii simu bwana ni yako, hiyo ndio ikrari mzee, imekula kwangu.
Lakini kusema simu yangu ni yako, hakuna iqrar, maana tayari nishasema ni yangu. Sasa akwambia hapa wa an la yakuna milkan lilmuqirri, isiwe ni umiliki wa nani? Wa yule mwenye kukiri. Hina yuqiru, hina yuqiru, ule wakati anapofanya nini? Anafanya ile iqrari. La ilaha illa Allah Muhammadur rasulullah. Hata kwenye taalika ya kwambia maana ya hii ibara ni kuwa asilete kwenye sigha yake, asitumie lafdhi ambayo inaashiria kuwa kile kitu ni chake. Mimi ikiwa nataka kufanya iqrari, nikatoa 1000, nikasema hii 1000 yangu ni yako ewe Abdul Qadir, haisihi ile iqrar. Huwezi kwenda kwa kadhi ukadai. Hata ukenda ukiulizwa sigha utakuwa umejitia choo cha kike. Manake kwenye sigha, yani mimi nikitaka kukutoa njiani, na nimesoma matni ya Bishujana, matni ya Yaquti, yani nimesoma Yaquti. Sasa kwamba mbona ona hii pesa yangu yako. Kisha wewe uende kwa kadhi. Naambia kadhi bwana, wewe muulize sigha nilotumia ni gani? Sigha nilotumia ni kwa hii pesa yangu. Khalas, nishainasibisha kwa nini? Kwa kumaanisha mimi ndo naimiliki. Haiwezi tena kuwa tini yako. Kwa hivyo hakuna ikrari pale. Ndio maana kwenye taalika kwambia maana ya hii ibara kuwa an la yakuna milkan lilmuqirri, isiwe ni miliki ya yule mwenye kukiri, hina yuqiru, ule wakati anafanya nini? Anafanya ikrari. Hii siyo miliki yake. Maana yake ni nini? Asitumie lafdhi ambayo inaashiria kuwa kile kitu ni chake. Basi hivyo. Asitumie lafdhi ambayo inaashiria kuwa kile kitu ni nini? Ni chake. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Nasema wa an yakuna biyadi almuqirri walau ma'alan, wa an yakuna biyadi almuqirri walau ma'alan. Na kile kitu ambacho mimi nataka kufanya ikrari nacho, sema bwana, unajua ile nyumba yake huyo, sharti ni ile nyumba iwe ni miliki yangu, iko kwenye mikono yangu, si ati ni miliki yangu, afwan, iwe kwenye nini? Mikono yangu, walau maalan, hata kama baadaye. Mimi najua hii nyumba sahihi haiko kwenye mikono yangu, lakini najua baada ya muda itakuwa chini ya nini? Mikono yangu, baada ya siku mbili tatu. Ama ile Honda, Honda fulani, yani labda tukatoa mfano Honda ilikuwa nimeimiliki, kisha nikatia nadhiri kuwa nitampa Boru. Maskini wahitaji Honda kwenda na kurudi hapa madrasa, inshallah akija kusomesha. Hataki kuishi madrasa. Sasa mimi nikatia nadhiri bwana, hii Honda ama baisikeli, sio mimi na baisikeli. Mmetia nadhiri kwa ile baisikeli mmempa nani? Boru, aende akachukue mkate Ijumaa. Haya. Sasa lakini ilikuwa nafaa kumpa, yani nilipotia nadhiri ni kama wiki iliyopita. Lakini mtu akaja kaniomba baisikeli nikampa, kampa aria kwa siku mbili tatu. Wakati ule ambao nimempa haiko chini ya mikono yangu, sio? Itakuja kama Ijumaa. Baisikeli itarudi Ijumaa. Sasa mimi ule wakati baisikeli kwa kule mimi ndo nikatia hiyo nadhiri labda. Kisha nikafanya ikrari. Akasema bwana Boru, wajua ile baisikeli ni yako sasa. Haina neno, imeswihi. Wa in lam yakun biyadi, hata kama ile baisikeli kwa sasa haiko kwenye mikono ya, kwa sababu baada ya muda itaingia kwenye mikono yangu, haina neno. Kwa hivyo lazima kile kitu iwe chini ya mikono yangu, ima sasa au hata baadaye. Sawa?
Sasa hii ni kama milka, hii inafanana kama milka.
Naam? Yadi inafanana kama milki, lakini huwezi kusema milki kwa sababu gani? Leo ingekuwa milki yangu ingekuwa si yake tena. Si ndio ile sharti iliyopita tumesema an la yakuna milkan lahu.
Kiswahili ni nini?
Unaelewa? Yad iwe yeye ndo anaiendesha, yani yeye ndo anaipelekesha.
Kwa chini ya mjani.
Biyadihi almulk, chini ya amri yake. Biyadihi almulk, yani chini ya nguvu zake ndo umiliki wote. Sio? Walau maalan, hata baadaye. Sawa? Mfano mimi niseme bwana Boru, bwana wewe wanidai gari. Sina Boru gani? Ahmad. Boru shamalizana na baisikeli. Ana Ahmad wanidai gari, lakini mimi kwa sasa hakuna gari lolote chini ya nini? Chini ya mkono wangu. Nikaenda nikanunua gari. Nikinunua kisha nampelekea, sawa, haina neno. Sawa? Shartu sighati al-iqrari, hii ni rahisi zaidi. Shartu sighati al-iqrari, sharti ya sigha sasa. Yale maneno ya iqrari. Akwambia shartu sighati al-iqrari lafdhun yushiru biltizamin bihaq. Bas ni lafdhi ambayo inaashiria kuwa mtu Amelazimika kutoa haki fulani, basi hivyo tu. Amejilazimisha kutoa haki fulani, basi basita. Ndo pale mtu akasema alayya 1000 dinarin li Zaid, alayya 1000 dinarin li Zaid, ama alayya 1000 dinarin li Abdul Aziz. Alayya, juu yangu mimi nadaiwa shilingi ngapi? 1000 kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Abdul Aziz. Ile alayya, ni mnajua alayya, alayya maana yake mimi ndo nadaiwa, sio? Alayya ndio hiyo. Sawa. Lao mimi ningesema, lao nikasema hivi, unajua wewe kuna 1000 yako mali, ile si iqrar. Manake mimi niliposema kuna 1000 yako mali, yamaanisha mimi ndo nitatoa? Hakuna ilzam pale. Hakuna iltizam yani. Lakini nikisema bwana angalia, unajua nina 1000 yako, pale ndo iltizam. Lakini kuna 1000 yako mahali, kuna baisikeli yako mahali, kuna Honda lako mahali, liko mahali, lakini la yushiru bil iltizami minni. Sawa? Tuko pamoja? Madhbut? Ya mwisho ni suratul iqrar, hadha wadih. يقول الشيخ سورة الإقرار أن يقول زيد هذا الثوب لعمر. Aje Zaid aseme bwana hii nguo ni ya nani? Ni ya Amri. Au yaqula alayya li Amrin 1000 dinar. Aje Zaid aseme, yani aje Mukhtar mfano amwambie Idris, ama aseme tu hata mbele yetu, hata kama Idris hayuko. Aseme bwana alayya juu yangu mimi, Mukhtar asema sasa alayya juu yangu mimi li Idris, kwa ajili ya Idris, yani kwa Idris anayestahili ni Idris 1000 dinari, ni 1000 pesa, shilingi 1000. Bas hiyo ndo sura ya nini? Ya iqrar. Wallahu a'lam. Baada hapo sasa ni aria. Una swali? Ipi ya kwanza? Aha. Hujaelewa? Yani maana ya muayyan ni nini? Ni wewe ni mtu khas, sio umemchagua. Lakini hapa ile naua ta'yin, yani si lazima ati umemchagua yule mmoja. Waweza kuwa umechagua watatu na ukasema mmoja wao, hata kama hujamaainisha, hujamkhasisisha. Lakini leo ukasema bwana, uona hapa Mombasa kuna mmoja katika Waislamu anadai 1000. Ile si naua ta'yin. Sawa? La ilaha illa Allah. Ile ukisema naua ta'yin, yani ta'yini kwa namna fulani, ta'yini kwa namna fulani, sio lazima ta'yini kamilifu. Naua ta'yin yani ta'yini kwa namna fulani. Wallahu a'lam. Sallallahu ala sayyidina Muhammad. Kuna swali? Kuna swali? Hat. Afdal. Afdal au la? Sikuelewi.
Sasa أفضل
Alfarq daqiq. Kihakika zote ni sawa. Upande wa kilugha zote ni sawa, upande wa kifikihi na kiusuli wamekhtalifiana maulama. Wamesema khilafu al-afdal, kuna afdal na mafdhuli. Khilafu al-afdal na khilafu al-aula ni tofauti kiusuli, lakini kilugha hadha aula min dhalika. Naam,
Jana alikuwa ametaja
umetaja nini?
ile katika
Au pale nikisema aula na afdal pale ni inamaanisha kilugha ambayo yote ni sawa. Aula na afdal ni sawa kwenye usul. Ikiwa nataka kumaanisha tofauti, takuja kwenye fiqh. Ukisoma mukaddima sawa sawa, kuna sehemu yafaa kutajwa. Sehemu gani? Khilafu al-afdal, khilafu al-aula. Nimesahau. Lakini mfano nakumbuka. Anazungumzia masala kuhusu hukumu ya kusoma, lazima kukumbuke. Machezo. Kusoma sura katika raka ya tatu au ya nne katika swala, kusoma sura baada ya Fatiha hukumu yake ni nini? Kuna baadhi ya maulama wanasema khilafu sunna au makruh au khilafu al-aula au khilafu al-afdal. Ndio sasa pale mmoja wa maulama nani aitwaje huyu? Baishin, ambaye amesherehesha Al-Muqaddima al-Hadramia, kitabu chake chaitwa Bushra al-Karim, wale ambao labda tushakutaja. Katika kitabu hiko akaeleza sasa khilafu al-afdal maana yake nini, khilafu al-aula maana yake nini, makruh maana yake nini, khilafu sunna maana yake nini. Sasa khilafu al-afdal yaweza kuwa hadha fadil, kitu fulani ni kizuri, lakini hiki ni kizuri zaidi. Yani wewe ukiingia msikitini ukiwa utaswali tahiyatul masjidi ni kizuri, basi kizuri, lakini ikiwa wewe pia umetoka kutawadha hivi karibuni ukaswali tahiyatul masjidi na ile ukajumuisha nia tahiyatul masjid na nia sunnatul wudu, tukwambia hadha afdal.
Ile ni fadil, lakini hii ni afdal. Ama ile utasema ni mafdhuli, haina nini? Wazi. Sawa. Lakini katika mazungumzo tu ya kawaida ile nikwambia hadha afdal ama hadha aula, pale hakuna nini? Hakuna tofauti. Wallahu a'lam. Kuna swali lingine? Kuna swali lingine? Sallallahu ala sayyidina Muhammad an-nabiy al-ummi wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah. Ala alihi wasallam.